Or you have never heard. When we get born again, we don't really give our lives to Jesus. Kubali maisha ya Yesu. Kubali Yesu aingie ndani yako ili upate maisha. Bwana asifiwe. Sasa hiyo imetoka wapi? But we were here. That God knew you. So, unajua, you might think that it is I that made the decision to go and love God. No, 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 no. Quite wrong. If you are saved that way, then probably we need to revisit. It is you that heard how God loved you. Ulisikia venye Mungu anakupenda na ukaona na macho ya kiroho venye anakupenda, naye Roho Mtakatifu akaongelesha roho yako, ukaona upendo wa Mungu, ukakuja kumpokea Yesu. Why? Because ulisikia na ukaamini. That is kama umeokoka bila pingamizi. Alikuja na akafa kwa sababu ya dhambi zako, ukakuja kupokea msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Where am I going? God chose you. He initiated this relationship, not us. At times we may think it is by the way, labda nilipata mtu pale high school akanihubiria nikamkubali Yesu. Alikuhubiria ukamkubali Yesu, but what happened? Alihubiria moyo wako ukaona upendo ulioko ndani ya Yesu ukamkubali. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. By the way, nani wameokoka hapa? Kama unajua wholesomely umeokoka, just lift up your hands. Sasa ulianza kuangalia jirani bwana. Kuokoka ni personal. Yes, let us see. Hata kama hujo, by the way, mi sikuwa nimeokoka wakati fulani, na hata tulikuwa tunaenda kwa youth na tunaambiwa kwanza juu, and mind you, I was born and brought up in church, but ilifika mahali hata mimi nikakuwa kijana, so sikuwa najua hii kuokoka ni gani, and we will go to church na wakauliza nani wameokoka. Mimi I will not put up my hand. Sasa akauliza nani hawajaokoka, nika put up a hand. Nani wanataka kuokoka, mkono yako kwanza kaenda chini. At least I knew where I was. And not that I was doing so bad things, no. But I had not really accepted the substitutionary sacrifice of Christ Jesus. I had not really accepted it. I had not really met Jesus until I met him. Bwana asifiwe. You are a chosen generation. A chosen generation. God's own people. Iko hapo kwa hiyo tumesomewa, si ndio? I know there is a royal priesthood. Then there is God's own people. We will come to the priesthood part of it if we get time. God's own people. Let us have someone read John chapter number 1, 12, 13. Tupate mkurugenzi kutoka hii upande. Hii upande. Sasa ni either wewe ama wewe. Nyi tu ndio mko na simu. Wengine wote walikuja movie. But ni vizuri tu. So John 1, 12, 13. We want to see that we are God's own people. Alienda kusoma kizungu ikakuwa si mdomo chake. Yes.